Senior Dave, Senior Dave, I like your job. But Biblia hata inasema, Biblia inasema vizuri. The book of Proverbs. Mwenye anakubali kila kitu, yes sir, yes sir, yes sir. Sometimes Biblia inasema sio vizuri. Kazi unafanya kazi nzuri, yes, nimekubali. Lakini it reach a point that you should not dare begging or seeing any sympathy to someone. Hello? Why am I saying this? Hakuna hapo unaona msichana mtoto huyu msichana huruma. Wakati alikuwa nakuja hapo, alikuwa amejua ametosha, amesamea hairs, amemea pembe, anaweza beba mzee kwa chest yake. I don't care whether alidanganywa na pesa, but alikuja hapo akijua it's not under 18. Alijua manake a normal person, hata kama umerogwa, umepewa dawa, mzee ako na 70, around 70 years, how comes unakuja kwake na wewe umejua uko under 18 hata kama huna pesa? I can't accept something like that. So there is no need of sympathizing with that lady. Huyo msichana aja anajifanya mimi na support Kafue 100%. Najua wetu wangu watasema, oh, bwana wewe umegeuka na Senior Dave. Sijageuka na Senior Dave. I'm just saying the reality that Dave should not support that lady. Dave should not support what? Support that lady. Mimi nasimama na Kafue. Kafue need justice for his mom. Hakuna haja tudanganyane hapa. Kafue need justice. Anakubita because of what his dad is doing. How comes unaweza chukua msichana ambaye wako na and ako under 18 unaleta hapo, na huyo msichana pia kuna akili timamu, anakuja kwa huyo mzee mkongwe? Kwani vijana wameisha? Wo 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 wo. Adanga dankwo. Kule korapia imesha. Ati Amos anasema mganga amesafiri kidogo. Ati amevaa suit. Amevaa suit na tie ya red. Ati amesafiri kidogo. He's the same, hello. Pumbafu. Okay. Let's proceed. Subscribe this YouTube channel, like it, and share our video to the next level so that anytime I will upload any movie, my YouTube channel will automatically notify you. Dave, don't, unajua we ni mtu wa huruma, najua we ni mtu wa huruma, lakini I don't like that mzee, I don't like that girl. Sasa hivi unataka kuniambia, can you support huyu mwanamke alikuja, yule mwanamke ambaye bwana yake Lois? Can you support her? Can you support her? And why now supporting that little girl? That little girl ameshikwa tu na haya, ameshikwa na haya, anajifanya amefaint. Ningemramba makofi na mwaga maji na weka na barangeti na funika na akati mbufu pumbavu. Kuna mwanamke mwingine hapa alipatwa kwa kwenda kufanya umalaya. Unajua kitu alifanyiwa? Lakini Yesu alimsaidia. Yesu alisema kama umejua hujaifanya dhambi, mpigeni. Kila mtu alianza kutoka moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Sasa hapo sisemi ati so I'm harsh to this lady. I'm harsh to this lady because yeye alijua vizuri huyo ni baba Kafue, mtu ambaye ndevu yake ni mweupe kama pamba, bado unakuja kulala na yeye. Sasa alikudanganya aje? You know, wasichana wengi siku hizi wanadanganywa na lollipop na mahamri moja. Hamri moja na lollipop ameshakubali. Hamri moja na lollipop. Wengi sana wanashika mimba juu ya hizo. Ukisema lollipop ya 10 bob, mahamri, mimba, pya. Pumbavu zenu. Pumbavu huyu msichana. Pumbavu. Concentrate Huyu mzee anakaa mtoto wa shule. Huyu mzee anafaa achukuliwe hatua kali zaidi. Hata ameshikwa na haya huyu mzee ajui ongee nini. Mimi I support Kafue 100%. Hakuna uchungu. Jifanya uvae vio viatu. Uvae viatu. Uvae hiyo viatu ya Kafue na mama Kafue. Mama Kafue is very weak. That's why unaona huyu mzee anachukua advantage kwake. Mama anachukua advantage kwa sababu anaona bibi yake ako weak. So hapa hatuwezi kubali tuna support huyu msichana. I can't support her. I can't support that lady. Lazima atuelezee. Alidanganywa na maamri ama au alidanganywa na pesa ngapi? Ama alidanganywa na lollipop ya pesa ngapi? Lazima atuelezee. Maana huyu mzee hawezi kuja pumbafu na tudanganya ati huyu msichana alikuwa anamuoshia nguo. Pumbafu zako.